Love Bite na kipindi hewani, I mean segment hewani ni Love Story Reviews, na The Minutes TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata hivi vitu vyote. Kwa hiyo kabla ya yote unaweza ukasubscribe hapo chini ili kupata notification pindi ambapo tutakuwa tunaweka posti mpya. Unachotakiwa ni kusubscribe tu na kuminya kwenye alama ya kengele ili uwe unapata notification pindi ambapo tutakuwa tunaweka posti mpya. Alafu pia unaweza ukaingia Instagram kule, kuna familia kubwa sana ya Love Bite na kusubiri. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta The Minutes TV alafu uifollow kule account ya The Minutes TV, au unaweza ukaingia kwenye account yangu pia at Loveness BOAZY. Loveness Boaz ndio jina ambalo naitumia Instagram. Unaweza ukani DM kule ukinifollow. Unaweza ukaniambia chochote, ukanipa story yako, maybe true story, una kitu chochote ambacho unataka kushare na Watanzania. Una advice, una comment. Yeah, unaweza ukanifuata kule, okay? So leo bwana nina kitu kizuri kipya. Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaelezea kuhusu Titanic, right? Na wale ambao walifuatilia vizuri Titanic wameenjoy sana na wamejifunza mambo mengi. So nitaendelea kuwapa vitu vizuri kama hivyo. Kwa hiyo karibu leo kwenye Love Story Review. Mimi ni Loveness Boaz. Tupo pamoja mwanzo mpaka mwisho. Leo nina movie fulani hivi kali sana, kali kuliko ya jana, kali kuliko ya juzi. Movie fulani hivi ambayo inaumiza vichwa vya watu. Kama bado hujaicheck basi ukishaisikiliza hapa, mimi nachoomba ni kwamba ukaitafute uiangalie vizuri ili usikose huu uondo, eh. Okay, movie inaitwa Witch Love. Witch is Love. Sio witch, ni witch. Witch ya wachawi namaanisha WITCH alafu unamalizia na S mwisho pale. Na yeah, Witch is Love ndo jina la movie, ni ya Korea. I mean ya Korea ya, ambayo imechezwa South Korea. Na movie ili kwa mara ya kwanza ilitolewa Juli 25 mwaka 2018 ndio movie ilitolewa. Sasa kitu ambacho hujui tu kuhusu hii movie kwa wewe ambaye umeshaitazama, mimi naongelea kwa wale ambao pia wameshaitazama na hasa kwa ambaye anaenda kuitazama. Movie hii bana ilikuwa imetolewa kama series. Yeah, ilikuwa inarushwa kama series kama Dola Manuki, kama Waris, kama Huba, yeah, kama Sarafu, yani kama zile series ambazo tunaziangalia kwenye TV hivi. Lakini baadaye kuna watu ambao walipendekeza sasa. Ilikuwa inaumiza. Unajua movie kama tamu alafu unaikosa muda ambao unatakiwa, kwa muda ambao unatakiwa. Raha ya movie uangalie muda ule ule ambao umepangwa. Sio ufanye uangalie marudio, unajua kuna kelele, mtu anakuambia no, nishaiona bwana toa hivi. No. Raha ya movie angalieni wote. Familia nzima mmekaa mnaangalia movie. Ndo raha, I mean raha series, okay? Sorry. So kuna watu ambao wakapendekeza kwamba hii series itolewe kama movie kwa sababu muda ambao hii series ilikuwa inarushwa ni muda ambao ulikuwa mbaya sana. Muda ambao watu wengi wanakuwa makazini au watu wengi wanakuwa ndo wanarudi au watu wengi wanakuwa ndo wanapika pika hivi. Mida ya saa 2 kasoro hivi ndo series ilikuwa inarushwa. Sasa hiyo mida wamama wanakuwa wanapika, dada wanakuwa na kazi zao, mwingine baba hajarudi. Kwa hiyo unajikuta sebreni maybe uko mtoto tu ndo anaangalia. Kwa hiyo ikabidi wapendekeze kwamba hii series itolewe kama movie. Kwa hiyo mnamo Juni 25 mwaka 2018 ndio ikatolewa hii movie sasa. I mean kama movie series katika movie ambayo imetolewa katika mfumo wa season, kuna episode ndani yake. So mtanisamee kwa majina ambayo naenda kutaja, lakini inabidi niwatajie mjue. Mwandishi wa hii movie anaitwa Song Yoo-hae na director anaitwa Park Chan-yul. Twende haraka haraka kidogo. Casts za kutajia taratibu ili uelewe. Alafu wengine nadhani mtakuwa mnawajua ni casts fulani hivi, characters ambao ni wakubwa kwa South Korea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia movie za Korea watakuwa wanajua nini namaanisha. Wa kwanza anaitwa Yuni Wall. Yeye humu ndani kacheza kama Mansun Tai. Huyu mtu mzima anaitwa Yuni Wall, kacheza kama Mansun Tai. Huyu historia yake kamili, amezaliwa Januari 18 mwaka 1985 huko South Korea. Na ni mwigizaji maarufu sana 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 Korea. Ni mwigizaji alafu pia ni modo, alafu pia ni mtu ambaye anafanya matangazo mbalimbali South Korea. Yeye kacheza movie kama A Frozen Flower, kacheza movie kama Killer Down, kacheza movie kama Secret of the Lost Island. Alafu kuna mwanadada huyu hapa pia mkali sana, nampenda sana jamani. Anaitwa Yoon So Hin. Yeye humu ndani kacheza kama Kang Chong Hong.
Ni South Korea, ni mwigizaji pia maarufu. Kazaliwa Mei 7, 1993, kazaliwa German. Kacheza movie kama Salute de Amor, kacheza movie kama A Cyborg in Love, kacheza movie kama I Live in Cheongdam-dong. Hii ni drama ya. Okay. Alafu kuna mtu mzima Lee Hong Bin. Huyu hapa kuna watu wengi sana ambao watakuwa wanamjua. Lee Hong Bin. Ukilisikia hili jina nadhani unakumbuka Mariam School, right? Kama umeangalia Mariam School basi utakuwa unakumbuka hili jina vizuri sana. Mtu mzima ni mwigizaji, alafu ni mtangazaji, ni mwanamuziki, ni modo pia. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya ya. Huyu mtu mzima movie zake kacheza movie mbalimbali. Kazaliwa mwaka 1993 Septemba 29 ndio mwaka ambao amezaliwa. Amesoma chuo cha Dongha Institute of Media and Arts ambacho kipo South Korea na kazaliwa huko huko South Korea. So nyimbo ambazo ashawahi kuimba kuna Your Smile, kuna wale ambao wanajua compilation pia. Kama ukiangalia Mariam School utakuwa unajua kabisa huyu mtu ni mwimbaji. Utaona tu kabisa kwa sababu walikuwa wanamweka kwenye scene nyingi za kuimba imba hivi, right? Kwa ni mwanamuziki. Kama hujatafuta Mariam School basi kaitafuta. Alafu wiki ijayo pia mimi nitakuletea kwenye love story review. Mariam School ni bonge la movie. Alafu pia kuna mtu kama Kim Yong ambaye humu ndani yeye kacheza kama Ma Young Song. Huyu ni bibi fulani hivi ambaye amezaliwa Disemba 5 mwaka 1937, kazaliwa South Korea. Alianza kuigiza mwaka 1951 South Korea huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye industry kwa muda mrefu sana. Wenzetu wanatumia hawa watu kama fursa. Sisi ukiangalia kwenye industry yetu ni ngumu sana kukuta mtu mwenye miaka hiyo. Ni ngumu. Nani? Walikuwa watu kama kina nani? Okay, kuna kina Mzee Chiro, right? Kuna kina Mzee Chiro, Mzee Magali pia sasa hivi simsikisikii hivi. Lakini wapo, lakini wachache wa kuhesabika, okay? So anajulikana zaidi kama South Korea National Grandma cause anaingia sana kwenye scene ambazo anatakiwa aigize kama bibi. Kwa hiyo wanamuita bibi wa taifa. Kwa Tanzania tungekuwa tunamuita, Tanzania tunajua tu kuwaita wambea wa taifa wa Insta. Mbea wa taifa. Mtu anajiita mbea wa taifa Insta. Lakini huko wenzetu wanaita bibi wa taifa kwa sababu anacheza vizuri karakta zake za grandma. Movie ambazo ashawahi kucheza kuna Our School ET, kuna Old Miss Diary, alafu kuna Why Valentine. Ndio movie ambazo ashawahi kucheza. Usisahau tu kabla hatujaendelea nikukumbushe kwamba mwishoni mwishoni pia nitakupa movies mpya ambazo zimetoka leo. Lisali moja lililopita movie mpya ambazo zimetoka nitakwambia baadaye baadaye hivi nikimaliza hii movie revision. So endelea kutune na mimi. Movie inamuhusu dada fulani ambaye ni main character ambaye anaitwa Kang Chong Hong ambaye jina lake kabisa ndio Yeon Soo-hee, na mtu mzima Yun Wo ambaye humu ndani amecheza kama Mansun Tai. Yeah, ndio main characters wa hii movie. Na pia kuna main pia ambaye yupo japokuwa haonekani sana lakini yupo, anaitwa Jack Wook ambaye humu ndani amecheza kama Lee Hong Bin. Movie inamhusu huyu dada ambaye anatoka kwenye familia fulani hivi ambayo anaishi na bibi zake wawili, bibi mkubwa na bibi mdogo. Lakini hiyo familia inasemekana sasa kwamba hao watu wawili, hao watu watatu wote, I mean huyo dada ambaye ni Kang Chong na bibi zake walifariki, baadaye wakaja kufufuka na kurudi duniani na kuishi kama binadamu wengine. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinawatofautisha na binadamu wengine ni kwamba hawa watu walikuwa na supernatural power. Walikuwa na nguvu fulani hivi za majini, nguvu ambazo binadamu wa kawaida hana. Movie inaanza hawa watatu wamesharudi duniani sasa, maana wametuficha kidogo kwamba kipindi kile labda walivyokuwa wamekufa mpaka wanarudi walituficha. So movie inaanza hawa watu watatu wamesharudi duniani ambao ni Kang Chong Hong na bibi zake wawili, na wanafanya kazi kwenye mgahawa fulani ambao wanaishi humo ndani, ni kama nyumba alafu pia wameifanya kama hoteli. Ile hoteli inasifika sana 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 pale mjini kwa upikaji mzuri wa supu ya mchele na nyama. Supu ya mchele na nyama, yani mtu ukila ile supu mpaka unachanganyikiwa, unahisi kama mwili wote unasisimka. Kwa hiyo walikuwa wanasifika sana kwa hicho kitu. Kwa hapa mjini naweza nikasema kama mgahawa gani unapika vizuri sana, yani mpaka ukila unasema da narudi. Kama kwa Sister Shilole, eh? Yeah, kama kwa Shishi Baby.
Yeah, nadhani huko. Yeah. Kwa hiyo walikuwa wanapika kiasi kwamba mtu akila hatamani kwenda sehemu nyingine yoyote. Yaani wanapika harufu yake inaenda kumita jirani ambaye kama wewe maybe unaishi Gongo la Mboto alafu hiyo hoteli iko Mikocheni, ina maana utaenda tu utaifuata. Okay. Hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa ni kwamba huyu binti alikuwa anatumia zile nguvu zake za kichawi kusambaza chakula, kwa sababu ndio alikuwa anasambaza chakula, alafu pia bibi zake walikuwa wanatumia nguvu zao za kichawi kupika ile supu.